Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba. Karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kipindi hiki leo hii kinakujia kutoka jijini Arusha, ambapo katika jiji la Arusha Shirika la Nyumba la Taifa limetoa fursa ya viwanja vya makazi, viwanja vya biashara, uwekezaji mbalimbali katika mji wa Safari City ulioko nje kidogo, lakini ni jirani na uwanja wa ndege eneo la Kisongo. Huko vinapatikana viwanja ambavyo vinauzwa kwako wewe mwananchi. Lakini sasa kuweza kujua mengi kuhusiana na mradi huu, tunafika kwanza ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, ili basi tuweze kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na jiji la Arusha, lakini pia uwepo wa fursa hii ya uuzaji wa viwanja katika mji wa Safari City. Mimi ninayekualika kwa niaba ya wenzangu wote tunaoandaa kipindi hiki, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Karibu tuwe sote. Naam, mtazamaji, na moja kwa moja tumeingia ndani ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa John Mongella, ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusu uuzwaji wa viwanja vya Safari City katika jiji la Arusha. Na yeye anaionaje fursa hii akiwa kama ndiye mkuu wa mkoa huu. Lakini kabla ya kuanza kuzungumzia swala zima la viwanja vya Safari City, nasalimiana naye kwanza. Habari.
Safi.
Baada ya hapo, kwa kuanza kipindi chetu, ungemweleza mtazamaji wetu jiji la Arusha lina idadi ya watu wangapi na kipi hasa ambacho wenzetu wa hapa Arusha wanajivunia?
Kwanza nishukuru Shirika la Nyumba la Taifa kupitia kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa kufika Arusha, ingawa si mara ya kwanza, lakini niseme tu jiji letu la Arusha, Shirika ya Nyumba ni mdau mkubwa sana wa maendeleo, kwa sababu Shirika la Nyumba ndiye landlord namba moja katika jiji letu, ndio mmiliki wa majengo mkubwa zaidi kupita wengine, na hivyo Shirika la Nyumba linakidhi yale matarajio na majukumu ya msingi ya kuundwa kwake, kutoa makazi bora yenye staha kwa Watanzania. Jiji letu la Arusha sasa linakadiriwa kuwa na watu takriban kama 607,000 na mkoa mzima takriban watu milioni 3, wanakwenda sasa kwenye milioni 3. Tunategemea sensa ya mwaka huu mwezi wa 8 itatupa taarifa za uhakika zaidi, lakini ongezeko la watu ni kubwa, na hivyo mahitaji ya makazi bora ya staha ni makubwa vile vile, ambalo ni jukumu la msingi pamoja na wadau wengine, lakini kwa maana ya serikali mkono wake unaotegemewa zaidi ni Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza kulisema kwa maana ya Arusha na mahusiano ya moja kwa moja na Shirika la Nyumba la Taifa.
Sanjari na hilo, wenzetu hapa Arusha, kipi hasa ambacho mtu akifika anaona kwamba hapa kweli niko jijini Arusha, lakini pia wenzetu wa jiji hili, kipi hasa ambacho kinachowaingizia mapato kwa kiasi kikubwa?
Kama tunavyojua nchi yetu yote, wakulima na wafugaji na walioko kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo na ufugaji ndio wengi zaidi. Na kwenye mkoa wetu wa Arusha zaidi ya 70% ya wananchi wake ni wakulima na wafugaji na wanaojihusisha kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo na mifugo. Lakini tuna watu za takriban 10% wako kwenye biashara za aina mbalimbali, viwanda, uwekezaji wa kati, uwekezaji wa mdogo. Lakini vile vile tuna sekta kubwa ya utalii. Kama unavyojua, Arusha ndiyo hub ya utalii ya nchi yetu. Taarifa zinaonyesha kwamba 80% ya watalii wanaofika Tanzania lazima wapite Arusha. Kwa hiyo unaona tuna dhamana kubwa sana Arusha ya kujenga, kuimarisha sekta ya utalii, na vivyo hivyo Utalii unajua unavutiwa na vitu vingi, mji kuwa nadhifu, kuwa na vionjo, mahoteli, majengo ambayo yanaenda na hadhi ya shughuli za utalii. Na hivyo National Housing au Shirika la Nyumba la Taifa nalo lina wajibu mkubwa katika kuimarisha sekta hizi zote hapa Arusha, kwa wafanyakazi, kwa wafanyabiashara, wakulima, wafugaji, wote wanahitaji makazi bora yenye staa ambayo pamoja na wadau wengine, lakini National Housing ndio shirika la nyumba ndio mdau namba moja katika hili.
Asante. Naona umekuwa ukilizungumzia vizuri sana Shirika la Nyumba la Taifa, ukiwa ndiye mwenyeji wetu na ndiye mwenye dhamana ya mkoa huu. Unadhani ni kwa kiasi gani miradi ama nyumba zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa na majengo ya biashara ambayo yako hapa katika mkoa huu wa Arusha yamechangia kwa kiasi gani basi kuweza kuinua uchumi, lakini pia kuweza kuwapatia watu makazi bora na kubadilisha mandhari ya jiji?
Huhitaji kuwa mtaalamu sana kujua umuhimu wa majengo ya Shirika la Nyumba yalivyokuwa na umuhimu mkubwa katika mkoa wetu na mchango mkubwa wa kimaendeleo. Ukipita mitaa mikuu, Uhuru Road, Sokoine, ukienda mitaa ya viwandani, utaona kuna majengo mengi ya viwanda, majengo mengi ya maduka, ya makazi, ya kumbi na maeneo mengi, maofisi. Na ujue Arusha kuna mashirika mengi ya kimataifa ambayo yameweka makao makuu yake hapa. Na labda nilikuwa sijasema, Arusha ndio vile vile ndio makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya asili. Na unajua makao makuu ya Afrika Mashariki yana watumishi wengi, yanaleta wageni wengi, yanaleta mikutano mingi. Lakini vile vile ukitizama mahakama ya Afrika iko Arusha, mahakama ya Afrika Mashariki iko Arusha, mashirika mbalimbali ya kimataifa yako Arusha, na mengine hata yamepanga kwenye majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa. Kwa hiyo unaweza kujiuliza tu, je, Shirika la Nyumba la Taifa lisingekuwa na haya majengo Arusha, kingetokea nini? Kwa hiyo sisi kwetu Shirika la Nyumba ni mdau mkubwa sana. Bila yeye inawezekana uwepo wetu ungekuwa dhaifu zaidi.
Lakini tugeukie swala hili la fursa iliyotolewa ya uuzaji wa viwanja mji wa Safari City. Kwanza, umeusikia ama umeuona ama unauelewa vipi mji wa Safari City? Ukisikia mtu anasema Safari City, Safari City Arusha.
Niseme tu kwamba mimi nina bahati vile vile niliwahi kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha mjini mwaka 2012 mpaka 14, na wakati huo ndipo ambako uongozi wa Shirika la Nyumba la Taifa ulikuja na mpango huu wa Safari City. Kwa namna moja au nyingine tulishirikiana na uongozi wa Shirika la Nyumba kupata eneo lile la Safari City na hatua zile za awali kabla sijahama kupelekwa eneo lingine kiutumishi. Kwa hiyo ni mradi ambao na ufahamu kidogo. Niseme tu kwamba mradi huu ndio ambao utakapokamilika utaifanya Arusha sasa ikamilike na kuwa vile inavyotakiwa. Na natumaini uongozi wa Shirika la Nyumba najua wanaweka nguvu za kutosha. Kwa hiyo nategemea mradi huu utakamilika kama ulivyokuwa umepangwa wazo la asili. Na hata sasa wadau wengi sana wameshanunua viwanja maeneo haya. Taarifa nilizo nazo yamebaki maeneo machache. Kwa hiyo mimi nitoe hamasa kwa wadau wengine kwamba huu unaenda kuwa ni kutengeneza Arusha mpya ambayo itakuwa na vivutio vingi na itakuwa ni eneo la kisasa sana. Maeneo ya makazi ya kiwango cha kawaida, kiwango cha kati, kiwango cha juu, lakini maeneo ya biashara, malls na shopping centers zingine, lakini mitaa ya kisasa iliyopangwa vizuri ambayo italeta usalama zaidi kwa wakazi na kuwafanya wawe na afya bora, lakini na kuishi maisha ya star zaidi. Lakini vile vile ninachojua ni kwamba kuna maeneo ya viwanda.
Viwanda vidogo na vya kati ambavyo yatasaidia kutoa ajira hata kwa wale wakazi wa eneo hilo na maeneo mengine watakaokuwa wanakuja kwenye maeneo haya ya ajira. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba Safari City ni mji wa kisasa sana, na bahati nzuri uko kwenye eneo ambalo itakuwa rahisi sana kufika hata kwenye vivutio vya utalii. Kwa hiyo si eneo ambalo mtu makini anaweza kukosa fursa hiyo. Mimi niwahamasishe sana Watanzania na hata ambao si Watanzania, kama wanaweza kufanya uwekezaji na Watanzania, basi ni eneo la kufanya uwekezaji wa kisasa ambao kwa hesabu zozote vile uwekezaji huo utakuwa na tija sana.
Mkoa wa Arusha umejipanga vipi kuhakikisha kwamba huduma muhimu zinakwenda kupatikana mahali pale, ikiwemo maji? Tumeona wenzetu tayari wa maji wamekwisha sogea eneo lile, umeme, lakini huduma zingine ikiwemo zimamoto, polisi na kadhalika, kwa sababu wote tayari wana viwanja pale.
Kubwa zaidi kama nilivyosema, Safari City ni mji wa kisasa. Kwa hiyo umetoa provision kwa ajili ya huduma zote za msingi. Na bahati nzuri Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha wamejenga ofisi zao za makao makuu kwenye eneo hilo hilo la Safari City. Lakini tumeona kuna maeneo yametolewa kwa ajili ya huduma za vituo vya polisi, kwa ajili ya huduma za zimamoto, kujenga vituo vya afya na hata hospitali. Kwa hiyo sisi kama mkoa, kama serikali, tunaendelea kuratibu wadau hawa, TARURA kwa ajili ya mabarabara na wengine TANESCO ambao tayari wameshaanza kusogeza umeme kwenye maeneo yale, waendelee kuhakikisha huduma zimefika kwenye maeneo yote, haswa ya viwanja vile ambavyo wadau mbalimbali wamevinunua kwa ajili ya kuwekeza, ili sasa isionekane kama wamepoteza muda wao. Huduma zile za msingi ziwe pale, na uzoefu umeonyesha maeneo mengi kukishakuwa na huduma za msingi hata ujenzi huenda kwa haraka zaidi, na si tu kwa ajili ya shirika la nyumba na faida kwa wadau, lakini maendelezo haya yataongeza vile vile mapato kwa halmashauri yetu ya jiji la Arusha, mapato kwa serikali kuu, na hivyo kuchangia sana kwenye maendeleo ya nchi. Kwa hiyo uwekezaji huu una dhana pana na faida kubwa sana, si kwa Arusha tu, hata kwa nchi yetu kwa ujumla.
Na nikupe nafasi sasa ya kutoa wito kwa wakazi wa jiji la Arusha kuchangamkia fursa hii iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa katika mji wa Safari City kama ambavyo umeunasibu hapa.
Mimi niseme mtu yote makini, kwa jinsi ambavyo shirika la nyumba wameweka mfumo mzuri wa kununua viwanja kwenye eneo hili, mtu yote makini ambaye anaona mbali kwa muda wa kati na muda mrefu hawezi kuachia fursa hii ya kuwa na kiwanja Safari City na kuwekeza Safari City. Kwa hiyo niwaombe Watanzania wenzangu, wana Arusha wote, wale ambao tumeshapata maeneo basi tujipange kwa ajili ya kuanza kuwekeza. Lakini wale ambao bado hawajapata maeneo, huu ni wakati mwafaka. Utaratibu ule hata wa malipo takriban 130,000 mpaka 200,000 kutegemea na eneo lilivyo, ni utaratibu nafuu sana kuliko ambavyo nimewahi kuona sehemu zingine. Kwa hiyo niwapongeze sana Shirika la Nyumba la Taifa, lakini niseme tu sisi kama serikali ya mkoa kwenye mradi huu sisi ni wadau namba moja, na tutahakikisha tuko karibu na Shirika la Nyumba la Taifa kwa maendeleo ya nchi yetu.
Anaitwa John Mongella, ni mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye tumezungumza naye katika kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Ni kipindi ambacho kimekujia kutoka katika jiji la Arusha. Mengi umeyasikia kutoka kwake kuhusiana na uwepo wa fursa hii iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa, uuzaji wa viwanja katika mji wa Safari City. Unangoja nini? Changamkia fursa hii. Tupate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda Mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Na mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka kipindi kinaandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa, na leo basi kama nilivyokueleza, tuko jijini Arusha. Tuko pamoja na kaimu meneja wa mkoa wa Arusha, ndugu Amani Tongora. Kama nilivyoeleza hapo awali, ni mradi mkubwa wa uuzaji wa viwanja katika jiji la Arusha. Kwa kuanza basi mazungumzo pamoja naye, angeweza kumwambia mtazamaji wetu kwa nini Shirika la Nyumba la Taifa liliona ipo haja ya kuweka mradi wa viwanja katika eneo la Safari City.
Shirika la Nyumba limeangalia na kuona ipo haja ya kuweka mradi huu wa Safari City ambao ni mradi wenye ukubwa wa ekari 587. Limeona haja hii kwa sababu eneo tulilo nalo ambalo liko kwenye jiji hili lina wakazi wengi ambao wamekuwa na changamoto kubwa sana ya makazi. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu unapunguza changamoto hii kwa kuwapatia wananchi eneo ambalo watalipata kwa gharama nafuu ambalo linaweza kutatua changamoto hii ya makazi. Kwenye eneo hili la Safari City tayari viwanja vinauzwa na kwa sasa tumeshauza viwanja zaidi ya 800 kwa wakazi na wapo ambao tayari wameshamaliza. Viwanja hivi ni viwanja vizuri kabisa, vimepimwa na wataalam, na pia baada ya mauzo ya viwanja hivi au mnunuzi mara baada ya kumaliza kulipia kiwanja chake, tunamkabidhi hati na kiwanja hicho kinakuwa mali yake, na tayari anapata kibali cha ujenzi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa nyumba yake.
Tukilitazama eneo hili tunaona ni kubwa sana. Ni kwamba shirika limeamua kwa kuwekeza, kuwapatia watu kwa ajili ya viwanja vya makazi tu, ama kuna shughuli nyingine ambazo zitakwenda kuwamo ndani ya eneo hili?
Yeah. Eneo hili la ekari 587 kama nilivyoeleza, kwanza kuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya makazi, kuna maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya taasisi mbalimbali. Kwa mfano hivi sasa kuna mradi mkubwa uko pale wa taasisi ya idara ya maji, wanajenga ofisi zao za kanda na tayari wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha. Kuna taasisi kama TANESCO, kuna taasisi kama Fire. Maeneo haya yametengwa kwa ajili yao, taasisi kama polisi, ili wawepo kwenye eneo hili. Lakini pia kuna maeneo tuliyotenga kwa ajili ya mashule, kwa ajili ya mahospitali, kwa ajili ya makanisa, misikiti, kwa sababu huu ni mji ambao utakuwa unajitegemea. Kuna maeneo mengine tumetenga kwa ajili ya shopping malls, maeneo kwa ajili ya biashara, ili kuhakikisha mahitaji yote ambayo yanamhusu mwananchi yanapatikana ndani ya mji huu.
Wazo hili lilikuwa ni zuri sana na naona limeweza kutoa fursa kwa wakazi wa jiji hili la Arusha. Lakini mwitikio wa wananchi ukoje katika upatikanaji wa viwanja?
Mwitikio wa wananchi ni mkubwa, na kwa kweli tunaona uhitaji mkubwa sana wa wananchi.
Kwa hiyo shirika kuona haja ya kuweka mradi huu, ni kweli tumesikiliza kilio cha wananchi, kwa sababu kwanza viwanja tunaviuza kwa punguzo kubwa kabisa la asilimia 40 toka ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wananchi wamejitokeza kwa wingi kununua viwanja hivi, na kila siku hali ya mauzo inakuwa kubwa, na tunaona jinsi gani watu wana uhitaji wa ununuzi wa viwanja ili waweze kuweka makazi yao ya kuishi.
Awali umetueleza kwamba lengo la kuweka viwanja hivi mahali hapa ni kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupunguza uhitaji wa makazi kwa wakazi wa jiji hili la Arusha lakini na mikoa ya jirani. Je, unadhani kwa uwepo wa mradi huu mmeweza kwa kiasi gani ninyi Shirika la Nyumba la Taifa kutimiza ndoto ambayo mlianza nayo hapo awali?
Ya sisi kama shirika tumeweza kutimiza ndoto yetu hasa kwa kuona mwamko mkubwa, kwa sababu ingekuwa kwamba tunauza viwanja alafu hatuoni watu waliojitokeza, tungejua moja kwa moja kwamba hatujawagusa wananchi. Lakini mpaka sasa tumebakiza viwanja vichache. Hii inaonyesha dhahiri kwamba uhitaji mkubwa wa makazi upo katika jiji letu la Arusha, kwani ni jiji linalokuwa siku kwa siku, wananchi wameongezeka, kwa hiyo hata uhitaji wa makazi umekuwa kwa kiasi kikubwa. Ndio maana wananchi wanakimbilia kufanya ununuzi wa eneo la makazi katika eneo letu la Safari City.
Wito gani unautoa kwa wananchi wa jiji la Arusha lakini na maeneo jirani na hata nchi jirani ya Kenya katika suala hili la uuzaji wa viwanja?
Wito nautoa kwa wananchi wa jiji la Arusha, kwa wananchi wa mikoa ya jirani, lakini pia hata kwa nchi za East Africa. Kwa hiyo nahamasisha watu wanunue, na kwa sasa vimebaki viwanja vichache, wajitokeze kwa wingi kuweza kupata maeneo ya kujenga makazi bora, maana tunalenga wananchi wapate makazi bora hasa kwenye maeneo yaliyopimwa na waweze kupata hati zao, maana pia hati zitawasaidia kuweza kupata mikopo kwenye mabenki kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Naam, mtazamaji, ni kaimu meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa mkoa wa Arusha, ndugu Amani Tongora. Hebu twende tuone namna mji utakavyokuwa.
Ama kwa hakika inapendeza. Huo ndio mji wa Safari City. Shirika la Nyumba la Taifa limetoa viwanja katika eneo hili kwa ajili ya wakazi kuweza kujipatia makazi na huduma zingine muhimu ambazo zinahitajika eneo hili. Pembeni yangu sasa nazungumza na afisa mauzo wa Shirika la Nyumba la Taifa, ndugu Tobias Cosmas, ili aweze kutuelezea hali ya mauzo ikoje mpaka sasa katika mji wa Safari City.
Katika mji wetu wa Safari City kwa sasa hali ya mauzo ni nzuri sana, mwitikio ni mkubwa sana wa wananchi katika kuwekeza ndani ya mradi huu wa Safari City. Uuzaji huu wa viwanja kama shirika na watu waliojitokeza, tumefanikiwa kuuza viwanja mbalimbali katika mradi huu wa Safari City, vikiwemo viwanja vya makazi, na kwa sababu mji umefuata taratibu na kanuni za mipango miji, basi pia mji umeweza kucontrol ile neighborhood, ambapo kuna viwanja hivyo vya makazi ya nyumba ya chini ambavyo kwa sasa tumefanikiwa kuviuza kwa asilimia kubwa sana, na mwitikio huo unaonyesha jinsi gani bado watu wengi wanahitaji viwanja hivi vya makazi ya nyumba ya chini. Mbali na hivyo, pia tuna viwanja kwa ajili ya biashara na mataasisi mbalimbali, nao mwitikio wao umekuwa mkubwa katika ununuzi wa viwanja hivi ndani ya mradi wa Safari City, na taasisi ambazo zimefanikiwa kuwekeza katika mradi huu wa Safari City ikiwemo ni taasisi ya maji na usafi wa mazingira AUSA, ambao ni ipo ndani ya mradi wa Safari City, na tayari ukiangalia jengo lao ndani ya mradi wa Safari City sasa hizi linakimbilia asilimia 60 mpaka 70. Lakini vile vile taasisi nyingine ambazo zimeweza kuwekeza katika mradi wa Safari City ambazo ni NACTE pamoja na LATRA ambazo wako ndani ya mradi wa Safari City, lakini pia taasisi nyingine ambazo wametuletea maombi mbalimbali ikiwemo watu wa TBS ambao tunaendelea kufanya mchakato wa kuwapatia eneo katika mradi huu wa Safari City. Kwa hiyo tuwatoe hofu wananchi kuwekeza katika mradi wa Safari City, na muje mwekeze katika mradi wa Safari City kwa kweli, kwa sababu uwekezaji wake ni mrahisi, na hata ukiangalia taratibu za malipo ni rahisi kwa kila Mtanzania kuja kuwekeza katika mradi huu.
Mradi unaonekana ni mkubwa sana na umekidhi viwango vyote kwa sababu huduma za kijamii zote zitapatikana ndani ya mradi. Lakini ili sasa mwananchi mwingine ambaye amechelewa ama anahitaji kupata kiwanja ndani ya mradi huu wa Safari City, ni hatua zipi ambazo anapitia?
Kuwekeza katika mradi wa Safari City, kwanza kwa kusikiliza vipindi vyetu vinavyoendelea katika channels mbalimbali ikiwemo ITV. Utapata taarifa hizi kupitia ofisi mbalimbali za shirika zilizopo katika mikoa mbalimbali. Baada ya kupata taarifa hizo, basi utawasiliana na ofisi ya mauzo, na kumbuka viwanja hivi havina madalali. Kwa hiyo utafika ofisini, utachagua kiwanja unachokihitaji kutokana na matumizi, utafikishwa site na kujionea kiwanja hicho. Kama uko mkoa wa Arusha, na kama uko mbali ya Arusha, basi tutawasiliana kupitia barua pepe za shirika. Uta raise nia yako ya kiwanja ambacho unakihitaji, tutafanyia maombi yako, tutakutumia layout ya viwanja, utachagua kutokana na hao matumizi. Baada ya hapo sasa, ukishajaza fomu yetu, tutakuingiza kwenye mfumo wa shirika la nyumba, ambapo tutakutengenezea control number ya malipo ya asilimia 25 kama malipo ya awali. Baada ya hapo malipo ya asilimia 75 basi utalipa ndani ya kipindi cha miaka 3 kwa kila mwezi.
Mtazamaji, na kufikia hapa ndo tunafika tamati ya kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba kwa siku hii ya leo. Kumbuka kipindi hiki kilikuwa kikiangazia mradi ama fursa iliyotolewa na Shirika la Nyumba la Taifa katika uuzaji wa viwanja eneo la Safari City hapa Arusha. Tukutane juma lijalo panapo majaliwa. Mimi ninayekuaga kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kukuletea kipindi hiki kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Jina langu naitwa Domina Rwemanyila.